Dongo langu la leo, povu langu ni kwa wale watu ambao wanapenda kufuatilia mambo yasiyowahusu. Hii ni mara yangu ya 10,000 na 10 na 10 na 10, lakini watu bado hawaelewi.
True that.
Guys, acheni kufuatilia mambo ambayo hayawahusu. Yaani maisha ya mtu yako mikononi mwake mwenyewe. Mtu akiamua kuishi the way anapenda kuishi, wewe isiwe your business. Stay away from maisha ya watu. Please mind your own business.
True that, true that.
Watu wengi ambao wanafuatilia maisha ya watu ni kwa sababu maisha yao yamewashinda. Wale wanawake, wanaume, wadada wa Instagram, sijui nini nini, mnapenda kufuatilia maisha ya watu au mnamcontrol mtu, si ufanye hiki, usifanye hivi. Like, how perfect is your life? Huyu dada nasikia siku hizi ana mimba, sijui nasikia amejengewa nyumba sijui wapi, nasikia analipiwa kodi. Aya, sawa, endelea kusikia, lakini tuweke mbali maisha ya watu.
Wasamee Vanilla, wasamee, wasamee. Aya, wasamee, wasamee.
No, unajua inaboa, inaboa.
Wamekuelewa, wamekuelewa bwana.
So you guys lazima, no, Tibwa, please.
Ah, okay.
Lazima mbadilike, sio vizuri.
Na.
Ili limenifikia hapa kwa sababu imekuwa ni too much. Tuacheni kufuatilia mambo ya watu, deal na maisha yako mwenyewe basi. Yaani kila mtu mwache na maisha yake mwenyewe. That's it.
Shukuru Mungu mwenye kitengo amekishikilia. Angekishikilia mwingine inawezekana hata damu pia ungetoka. Naam, tuna kill time like nobody's business. Pia tuko na wageni studio pia time hii hapa. Design kama inabidi wafahamu, wajue ni kina nani na ni lipi ambao walifanya hapa town na why wako hapa kwa siku ya leo. Tuanze na kule introduction please.
Oi oi, ajaje Tanzania. Hapa naitwa Mwalimu Kamusi, nafanya Bongo Flava, Hip Hop na ni mwanaharakati. Kwa ujumla mimi ni mwanaharakati, eh? Kama unaweza ona kitu kama hii hapa kamusi, unaweza kuona pia kitu kama hii hapa kamusi.
Okay, true that.
Kwa hiyo mimi nafanya harakati ya kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili kupitia muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, wanipe sapoti ya kutosha ili niweze kufikia malengo. Naamini huu ni mwanzo tu. Yeah, Mwalimu Kamusi is going down.
Naam, hapa.
Mi naitwa Slim Sosa, ni msanii wa hip hop. Pia na produce nyimbo, pia ni producer. Ndo hivyo.
Kitambo sana Slim Sosa tulikutana pia hapa hapa na ilikuwa ni ngoma ambayo ili hit sana na ikawa inafanya vizuri sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
What's up? Nini kilikufanya ukaenda underground?
Nadhani tu ni jinsi mziki wangu ulivyokuwa unasimamiwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Mwanzo nilikuwa na backup kubwa sana ya watu ambao wananisimamia, tukaja kuachana. Kwa hiyo muda huu nafanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo
Kipindi kile una backup kubwa ya watu ambao wanakusimamia, ulikuwa na trend na unafanya vizuri. Vipi sasa hivi unahisi backup ya sasa hivi ambayo watu ambao wanakusimamia inaweza kukuweka kama ilivyokuweka juu ile ya nyuma?
Kwa sasa hivi sijapata mtu ambaye anasimamia. Kwa sasa hivi nafanya mwenyewe tu.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda unakuwa una nyimbo nyingi ndani, unashindwa kufanya video, kwa hiyo unakuwa inakaa tu ndani.
Yeah, true that, true that.
Kwa hiyo hivyo yani unahangaika, ukipata kidogo una invest, ndio hivyo, ndio muziki wetu unavyokuwa.
Okay.
Okay, so far tunamtambua Mrisho Mpoto kama msanii ambaye anatumia lugha fasihi ya Kiswahili na wengine that, yani mwenzangu hapo inabidi unaweza kunifundisha from head to toe.
Naam, lugha fasaha ya Kiswahili. Yeah, usijali, usijali, hapa Mwalimu Kamusi is in the house.
Do you get it? Ah, okay. Mwalimu Kamusi, okay.
Yeah.
Kwa nini Kamusi?
Yeah, Kamusi kwa sababu kwanza ufahamu kabisa mimi ni mwalimu kwa weledi. Kwa hiyo sio mwalimu wa kuitwa tu mtaani, mimi ni mwalimu kwa weledi, watu waniamini. Mwalimu Kamusi kwa sababu ninafundisha lugha ya Kiswahili na ninafahamu msamiati wa kutosha leo kwenye kamusi. Pengine mimi ndio kamusi mwenyewe.
Unafundisha shule gani na darasa gani labda?
Asante sana. Shule ninayofundisha nisingependa kuitaja kwa sababu mazingira yake
Okay.
Soma nzuri ha?
sio mazuri kwa kutaja kwenye muktadha huu, lakini ni mwalimu kwa weledi.
Okay. Naam, naam.
Pole.
Okay, nisaidie, nisaidie.
Chukua kamusi yako bro.
No.
Bwana we. Vanilla msaidie mwalimu Kamusi.
Nisaidie, naomba nisaidie. Nisaidie, nisaidie jamii kuelewa lugha ikiwemo na wewe.
Saidia mgeni Vanilla mwalimu Kamusi bwana. Da. Saidia mwalimu Kamusi bwana.
You should be a gentleman and pick up your
Nisaidie.
Bwana we.
own
Da.
Nisaidie.
stuff.
Teacher,
Yeah, baba,
Thank you.
karibu sana teacher.
asante sana.
Da bwana we.
Yeah.
Niambie mzee baba.
Kali sana. Okay, unafanya muziki. Sasa unawezaje kufanya muziki afu pia ukawafundisha wanafunzi darasani mwalimu eh?
Naam. Unajua TY, kila kitu kinategemea ratiba na unaisimamia hiyo ratiba. Sio kuwa nayo tu, kuisimamia hiyo ratiba. Kwa hiyo mimi wakati wa kuwa darasani na kuwa darasani na makinikia kabisa kila kitu ambacho kinahusu kitu ambacho wanafunzi wanatakiwa wakipate. Nikiwa kwenye muziki pia nafanya muziki kwa sababu nina kipaji na ninajiamini, ninasimamia muda wote.
Wanafunzi wanakatazwa kufanya muziki at the same time kufanya shule.
Naam. Naam.
Wewe unakuwa ni mfano gani sasa? Wewe mwalimu unafundisha pia hapa, mwalimu huyo huyo anafanya muziki.
Naam. Wanakatazwa, haimaanishi kuwa wanakatazwa, ila wanaambiwa waende na muda, uzingatie muda. Hamna mtu ambaye amewahi kumkataza mtu mwenye kipaji, ila kwenda na muda ndio kitu Muhimu sana muda. Kwa hiyo wanasisitizwa wazingatie muda. Ukizingatia muda, ukiheshimu muda, kila kitu kinawezekana.
Wasanii wengi sana wanakuwa wanalalamika kwamba sababu ambayo inafanya muziki wa Bongo Flava ufiki mbali ni kwa sababu ya lugha. Kwa hiyo sometimes wanabadilisha lugha na kujaribu kuleta vionjo vya Kinigeria pamoja na West Africa ili kufanikisha muziki ufike mbali kimataifa. Wewe una lipi la kulizungumzia kuhusu hilo swala, Mr. Kamusi?
Mimi hicho unachokizungumza ninakifahamu fika. Siwezi kukubaliana 100%. Tunachoangalia zaidi, kwanza unapozungumzia muziki, mbona muziki wa Kongo tumeanza kufuatilia miaka mingi, si ndio? Kwa hiyo kumbe watu wanatakiwa wafahamu kuwa kuna utofauti kati ya muziki na wimbo, umeona eh? Kwa hiyo muziki tunazungumzia zile ala za muziki, yale mapigo, lakini wimbo unazungumzia sauti kwenye mpangilio fulani. Kwa hiyo mimi nadhani muziki watu wazingatie vyombo. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Sarkodie. Sarkodie yule ni msanii ambaye anapenda sana ku rap katika lugha yake yenyeji, lakini bado anatufikia huku.
Tunamfahamu lugha yake.
Kwa hiyo tusitumie hicho kama kichaka cha kujificha kusema eti tuende international.
Tupe flavor kidogo mwalimu, hapo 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 nikusikie.
Yeah, flavor sio?
Yeah.
Yeah, aha. Mimi wa mtandaoni, sio mimi wa mtaani. Ukiniona utadhani doni, kumbe mfukoni hoi bintabani. Nikiwa Insta sio mimi, nikiwa Twitter sio mimi, Facebook BBM sio mimi, nikiwa mtaani ndo mimi, usitishwe na picha picha sio mimi.
Huyo anaitwa Mwalimu. Design kama inabidi pia tucheki kichupa chake right now kabla hatujakupa habari kuhusiana na Tatu Muzuka.
Yeah.
Nimekufa imani, nimekufa imani, nimekufa imani. Yeah. Nimekufa imani, nimekufa imani. Yeah, mapenzi yamegeuka pombe kunifunga Magufuli. Mawazo tele sometimes atakula sili. Kwangu mikosi wengine mbona yametuli.
Naam, mwalimu,
Yeah.
Naam.
video ameshaiona, wananchi ameshawafikia. Kwa kumalizia tu unawaambia nini?
Asante sana Tanzania. Mimi ninachohitaji ni sapoti kama nilivyokwisha jitambulisha hapo awali. Naitwa Mwalimu Kamusi. Watu wanifuatilie, wanifuate Instagram natumia Mwalimu Kamusi. YouTube channel pia ya harakati za kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili natumia Mwalimu Kamusi, Facebook pia na vitu vingine kama hivyo.
Naam.
Lakini samahani sana, kuna kitu kikubwa nataka nikizungumze hapa kuhusu hii lugha.
Yes.
Samahani sana.
It's okay.
Hapo hapo twenzetu.
Samahani sana.
No, it's okay.
Kwanza naomba uipokee hii bahasha. Hii ni kwa ajili yako.
Mia huyo. Naam bro, kuna nini?
Na
Oh.
Inawezekana kuna we bro, we nifungue au?
dada yangu hii ni kwa ajili, na hii ni kwa ajili. Naomba mfungue. Naomba sana.
Ah,
Okay.
Ni kwa ajili ya watu.
bwana we, mbona kama hamna hata dalili za nani? Ah, Blodi. Bwana we,
Hizi ambazo tunazifungua kwenye TV
Haya, ninaanza
Ah, Blodi.
amesha sio?
Ah.
na Tibwa hapo nisomee maneno ambayo yapo hapo.
Mimi nikajua mananili
Samahani.
Bahasha zifunguliwa huku.
mwanangu. Nikajua tunagawana mimi na wewe bro.
Yaani.
Haya.
Okay, kumeandikwa nyimbo Boreka, Madawa na Masaa.
Ninaomba dada from another mother unisomee na wewe.
Yaani amenipa yenye Kiswahili kigumu.
Jitahidi, jitahidi.
Hapana, hakuna lugha ngumu.
Rununu, kivukomilia, sadaruki. Oh my goodness. Sharubati.
Naam, kwa kukimbia haraka haraka unapozungumzia rununu, umeona ni Kiswahili fasaha, ndio maana nimekuja na kamusi, unaweza ukathibitisha, umeona eh? Unapoambiwa rununu unazungumzia mobile phone kwa Kiingereza. Kwa hiyo unasema simu yangu, simu ni ujumbe, kwa hiyo Kiswahili fasaha ni rununu. Neno jingine hapo samahani, kivuko milia, tusitumie neno zebra crossing, tutumie kivuko milia Kiswahili fasaha. Nyingine sadaruki, tusitumie neno ICU, tutumie sadaruki.
Bwana
Tusitumie neno juice, tutumie neno sharubati, ndio Kiswahili fasaha.
we mwalimu.
Okay.
Kwako Tibwai, naweza kuona?
Mwalimu wewe, bwana usichanganye. Mimi niende kusema naomba sharubati, rafiki yangu atanielewa kweli mtu?
Yeah. Hapana. Hawatakuelewa Tibwai. Sasa hivi kuna neno mnatumia mubashara. Kwani mwanzo lilikuwepo?
Asante. Asante. Oh, tuko kwenye mubashara wa 5 Select na huyu ndo alikuwa mwalimu wetu, design kama alikuwa anatupa maneno.
Sasa hivi lipo. Umeona? Mwalimu Kamusi.
Kwani kwanza mwalimu nilijua kuna mpunga huko. Bye bye. See you next time.
Asante sana.
We'll be right back wewe. Tulia hapo hapo.
Asante sana Mwalimu Kamusi, wasalimia wanafunzi wako.
Asante sana.
And I hope unajenga nini generation nzuri huko nje.
Asante sana. Kabisa kabisa kabisa.
Yeah, nitafundisha.
Tibwai, nashukuru sana bro.
No. Amen. So that
Nashukuru sana.
Oh.
short.
It's another Paul Cruz on the beatbox. It's only you. I wanna spend the rest of my life go with you.
Au obey. Unajua nakupenda every day.
It's only you. I wanna spend
Naam, anaitwa Slim Sosa, design kama tunataka kucheki ngoma yake time hii right now. Hii ndio comeback bro, baada ya Kuganda hivi. Vipi unahisi wananchi wataelewa the comeback ikoje?
Wataelewa kwa sababu ni nyimbo ambayo inaeleweka.
Okay, so far unadhani kitu gani kitaipa hii ngoma miaka mingi? Uhai wa muda mrefu.
Ni nyimbo ambayo ina uhai kwa sababu labda yani ni nyimbo ambayo ina uhai, kila nyimbo ina uhai. Yani uhai kivipi yani muda mrefu kivipi yani?
Yani uhai, yani kwamba kuna nyimbo ambazo zinakuwa kama Big G, yani 2 weeks nini, yani mtu ameshaichoka, lakini kuna zile ambazo zinakuwa ni anthem, zinaenda nini, yani miaka 6 nini, watu bado wanaimba nyimbo hiyo hiyo. Kwa ngoma yako unadhani kitu gani kitaipa uhai kwa muda mrefu?
I don't know, maybe watu watavyoisikiliza na mtu mwenyewe. Unajua kuna watu wengine wanaipenda nyimbo fulani ni old school, lakini kuna watu wengine hawaipendi. Kwa hiyo uhai unajua wewe mwenyewe.
Okay.
Unajua?
Great stuff. Tuko na Sharo Mwamba pia ndani ya mjengo time hapa. Bwana, ishi ni aje bro?
Oya oya mzee baba.
Kweli mwanangu?
Dua mpaka dakika ya mwisho. Ndio vile vile.
Ile ile mwanangu. Kuna nini kipya sasa upande wako?
So unajua. Kipya ndo vile vile, si unajua 2017, kitabu kipya cha 2017, nyoka mwenye vichwa saba, Tanga Pangani kwa mzee Saidi mwenye mlemavu wa miguu, si unajua.
Hivi ni ngoma ipi ya Singeli ambayo sasa hivi wewe unaisikiliza ukiachana na za kwako?
Yeah.
Yes, ambao wewe unaweza ukasema hii ngoja nisikilize hata kwenye gari nini home nini.
Ngoma ambayo sasa hivi kusema kweli naipenda sana kusikiza ni Dab Singeli ambayo hii ni swajua huyu Gutalawizi kutoka TS Gang, swajua na Mesen Selector, umeona, ambayo wamenifuata mzee baba hapa, si unajua au sio? Tukafanya kitu kizuri sana swajua ambayo sasa hivi yeah, Gutalawizi.
Kwa hiyo mmeamua mumchomoe Guta. Mpe Guta, Guta. Guta ni aje?
Poa, inakuwaje?
Wema.
Kwema mwana.
Hizi harakati zimeanza lini bro? Maana mimi na nakutana tu story, hatujawahi kukaa chini hata kuzungumza kuhusiana na hii issue.
Yeah. Najua imekuwa surprise sana kwako kwanza. Lakini hizi harakati zimeanza kitambo, unajua, kwa sababu Mesen ni brother, lakini Mesen ni mtu ambaye ananisaidia. Kwa hiyo alitengeneza timu ambayo inaitwa TS Gang, na hiyo timu ndo mimi ndo msanii wa kwanza kuanza kutokea kwenye kuchomoka, yani kuiwakilisha TS Gang, mimi
Yes. Kuchomoka yani.
Okay.
ndo msanii wa kwanza.
Na okay. Nataka kumuuliza swali moja. Wasanii wengi wanaofanya singeli, tukiwauliza, tukiwafanya interview nao na mafans wanasema kwamba muziki wa singeli ulikuja kwa upepo, then sasa hivi hauvumi kama vile ulivyokuja kwa kasi. Unajua ni muziki ambao ulikubalika ndani ya muda mfupi sana na ukashika hit, lakini kama vile ukadisappear. Wewe unazungumzia vipi yani game la singeli?
Yeah. Hata mwenyewe hata sasa hivi hata ukiniangalia mwenyewe ukiniangalia kabisa mimi ni mtu ambaye naimba Singeli kweli ukiniangalia.
Na nataka maoni kutoka kwako. Unadhani kuhusu game la singeli?
Yaani na ndio maana hata mwenyewe na ndio maana nakuuliza sio kwa sababu kama hivi hata mwenyewe unaona kabisa yani mabadiliko yake unajua unayaona kabisa.
Mimi siulizi mtu kwa sababu anafanania na kitu.
Hata mwanzo Sholo Mwamba ambaye sio alikuwa anaonekana mwanzo ni tofauti na wa sasa hivi. Umeona hila watu wamezoea kuwamsikiliza Sholo Mwamba Manifongo, Sholo Mwamba Manifongo, Sholo Mwamba Manifongo au ukiingilia Msaga Sumu. Umeona au sio? Yaani kinachohitajika ni wanamuziki wengine kuja muziki wa Kisingeli kutupa na sisi nguvu kuwa na wasanii wengi, kwa sababu ukiangalia muziki wa Bongo Flava kuna wasanii karibia hata 1000. Umeona? Sasa sisi katika muziki wetu ambao tukisema siwajua hata sasa hivi kija collab collection siwajua hamna mtu mwingine msanii mkubwa anayemwangalia zaidi ya Manifongo, siwajua Sholo Mwamba, Msaga Sumu.
Sasa Mwamba, Kweli true that, true that.
Siwajua au naongoa bwana au sio? Kwa maana hiyo kwa mazingira jinsi yalivyokuwepo tunajua yani sisi au ambao wenzangu ambao wapo nyuma ambao nao natamani kuimba muziki kama mimi ninavyofanya, basi nao wajitokeze ili muziki uwe mkubwa. Si umeona kama juzi ametokea msanii mwingine Dulla Makabila amefanya vizuri.
Dua Makabila.
Kwa maana sasa hivi kuna yani kuna milango imefunguka ya.
Kuna mlango umefunguka yani wengi watakuja.
Kwa maana sasa hivi siwajua kinachotakiwa tu kama sisi na sisi ambao tumetangulia, siwajua tunatakiwa tuachie kazi nzuri, machupa makubwa, tunajua ili mazingira yaende kwenye mstari ya sikilio.
Mkabidhi Gutarawizi pia nimuulize.
Yeah.
Kwa nini Sharo Mwamba?
Kwa nini Sholo Mwamba? Unajua kwa nini Sholo Mwamba? Kwa sababu Mesen ndo mwanzilishi wa hichi kitu.
Yes.
Kwa sababu muziki wa Kisingeli ulikuwa ni muziki fulani ambao ulikuwa ni wa Kiswahili, ulikuwa unatumika sana labda sehemu fulani, labda Dar es Salaam ndio ulikuwa labda una kick sana kwa sababu ya Wazaramu na nini zile.
Yeah.
Lakini kwa sababu Mesen ndo amekianzisha hichi kitu, akasema kwa sababu mimi na rap unajua na chana.
Yes, najua, yep.
Kwa hiyo akasema alianzisha Professor J akianzisha hichi kitu, lakini tutakapotengeneza TS Gang tutachagua mtu mwingine wa rap aweze kuchana na mtu wa Kisingeli, kwa sababu unajua ukirap kwenye beat kama zile za Kisingeli inatokea kitu fulani hivi kikubwa.
Project inaitwaje?
Project inaitwa Dub Singeli.
Nini?
Dub Singeli.
Dub Singeli. Oh, I'm press play Dub Singeli bro tuione time hapa.
Yani hapo. Yeah.
Itakuwa imekaa vizuri sana.
Fantastic music.
Naye ana Sholo Mwamba ana.
Selector.
Naweza kuja kiuni lakini mwanangu utapata kichapo. Meseni mwendo wa mbuni baba, twende hapo hapo. Ili dab singeli tunacheza ile kiswaga, kuna tabu kikweli, watoto swazi na baga.
Twende tena mwana bakula tatu mtoto wekasha shule, bakula tatu mtoto wekasha shule, ikakimbilia dude na mtoto kaikwa msukule. Mwana kusasa kusa wesa kusa wesasa kusa wauni mchezo wa kisasa, ikaina makainuka meseni yanampapasa kaingia cho cha kike we cha kike we TAC wanangu. Oi baba mama mama weka tena umo weka baba ai mwamba oi baba mama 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 weka tena oi baba weka tena
Sela kelele tugonge mchele, napiga kengele tutumbwe kitele. Twende piga makofi, piga makofi na wanangu, piga makofi, piga makofi Team Select. Napenda unavochumaga mchicha tembele, napenda unavochumaga mchicha tembele, kinama unavochumaga mchicha tembele, kinama unavochumaga mchicha tembele, kinama unanoa mchicha tembele, kinuka unanoa mchicha tembele, kinama unanoa mama mchicha tembele, twende ukinuka unanoa we mchicha tembele.
ai baba mwaga game mama mama umo umo noa noa noa
Isha genge no nini, tuliza wenge, baa zipo Sinza, wingi wa maduka naulize mweki meshanuka kitaa, tuliza kende mama Klare, hebu chochea puliza wende, kula bata everyday na wachapa wanakaa, nite shata amze pay, kula gwara kacha, no mavalo valo, sina wasi na watoto wa kitaa, chikiraro raro naponona wote wanasambaa.
Babu mzuri unaanguka, babu mzuri unaanguka, wache wanguke mwamba na pensi ndani. Babu mzuri unaanguka, babu mzuri unaanguka, wache wanguke Tito na pensi ndani. We Tito we, we Tito we, na ujue
Ujue unanizingua,
we mwamba geu unanizingua, kwa galatizi unanizingua, mwanangu unanizingua.
unanizingua, twende, unanizingua mwanangu, unanizingua,
Utamu basi weka utamu, utamu we meseni utamu, utamu basi tena utamu, utamu we mwanangu utamu.
twende, tamu tamu Tuna dabu au sio?
Bwana design kama vijana ameamua ule usingeli uchukue pia na zile swaga za mbele mbele za kudab nini wanachukua waweke sehemu moja. Sasa hii imekuwa ni dub singeli. True that. Oh, bonge la track, bonge la chupa pia.
Nice one. Yeah.
TS Gang design kama mmetisha sana.
Ilikuwa idea nani ya kumix dub singeli? Yaani hiyo dub singeli ilikuwa idea nani?
Bana, hii idea nataka nielezee kidogo jinsi ilivyokuwa imeanzia.
Okay.
Hii idea kwanza, cha kwanza ilikuwa ni trap singeli.
Okay.
Unajua Messi unajua ni big producer, alafu ni producer ambaye amewapa watu wengi sana maisha unajua. Pia ni producer ambaye ni mbunifu pia
Hivyo hivyo bro, twenzetu.
ni mbunifu, anabuni vitu vingi. Kwa hiyo alikuwa amebuni akasema bwana, mimi nimetengeneza kisingeli na aina ushemeji zimetoka, unajua ghetto zimetoka, kuna Shomamba wameenda, lakini kuna kitu fulani nakifikiria kama tukitengeneza kinaweza kawa hapo.
Okay.
Akatengeneza kitu kinaitwa trap singeli.
Okay.
Yes.
Great stuff.
Kwa
Oi, guys, tunakumbushana tu pia kwamba kuna video mbili ambazo tunazibato leo, ikiwemo video A pamoja na B. Easy, wewe unachotakiwa kufanya ni kuvote, kupiga kura ni ipi ambayo inaweza ikashinda kwa siku ya leo. Slim Sosa, unaweza ukathubutu kuja kumshirikisha msanii wa Singeli pia kwenye ngoma, au wewe ukafanya ngoma ya Singeli na ukamweka pia msanii?
Mimi nilikuwa na idea kama alikuwa nao jamaa huyo.
Yes.
Yaani ambao aishaifanyia hiyo. Nilikuwa nafikiria Dub Singeli yani.
Oh.
Alafu kuna nyimbo moja alifanya Beka Title na Sholo Mwamba.
Yes.
Ilikuwa ni trap. Umeona?
Uh-huh.
Nikaa nasema kwamba Sholo Mwamba akikaa kwenye Dub Singeli kama nilivyofikiria mimi itakuwaje? Kwa hiyo idea alofanya ni nzuri sana.
Bwana. Tayari watu washafanya yao.
Yeah.
Oya, design kama ni tatu mzuka pia inakuwa inakuhusu kinoma noma. Sasa unasubiri nini? Unajua wewe mwenyewe unaweza ukajishindia bilioni ya pesa kwa kubahatisha namba tu. Tarakimu tatu inawezekana ni 1 2 5 4, inaweza kawa ni 3 2 6, inaweza kawa 20 0. Yani easy as that. Unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye ukurasa kwa wale wenye Tigo Pesa pamoja na M-Pesa.
M-Pesa.
Easy as that. Unaingia kwenye ukurasa wako kama unaenda kutuma pesa, si ndio?
Yes.
Yes, alafu
Alafu unaenda kwenye kulipia bili, then unaandika namba ya kampuni, alafu namba zenyewe za kampuni ni 555111, then unatuma. Then unachofuatia lazima uandike zile namba ambazo wewe umeziguess, yani ambazo unadhani hizi zitakufanya wewe hapa ushinde pesa mara 200 ya kile ambacho utakilipia. Andika namba zako Tatu, alafu andika neno EATV. Usiache nafasi kati ya namba na hizo herufi. Then
Alafu hapo hapo ukishamaliza kuingiza tu hizo tarakimu zako tatu za bahati pamoja na EATV, unapata kuingiza kiasi cha pesa. Kumbuka ni kuanzia 500 mpaka 30,000, au sio? Kwa hapo katikati utaamua tu mwenyewe ucheze na pesa kiasi gani. Unaweza ukaweka hata 30,000 kirahisi tu kama hivyo na ukashinda mara 200 ya hiyo pesa. Is just that. Au ukacheza mara nyingi ukapata nafasi ya kuingia kwenye Make a Draw ambayo inachezwa kila Jumapili. Kumbuka hii draw ni kila baada ya lisaa, every after an hour kuna mtu anashinda pesa, au sio?
4 hours.
Twende kwenye short break, alafu we'll be right back. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, au sio? Shukrani sana kwa wageni wetu ambao wameweza kufika leo studio na kuweza kuwakilisha kile ambacho nyie mlikuwa mnakihitaji sana, au sio?
Yeah. Yes.
Basi nawatakia kila la heri kwenye hii hapa Dub Singeli. Mimi najua itatembea sana sana.
Sana. Ngoma inaonekana na uhai.
Naam.
Instagram account mnapatikanaje?
Bwana, mi watu wananitafuta kwa jina la Guta Wiz,
Okay.
Good time.
Gutt Wiz.
No, okay.
Nice.
Fanya kumfollow, link iko kwenye bio na ngoma yake itaendelea kuplay hapa EastAfricaTV.
Naam.
Yeah, watu endelee ku request na nini, unajua huu ndo mziki wa Kitanzania, dub singeli, au sio?
Naam, true that.
Yes, ilikuwa ni great Friday guys.
Kisingeli.
Thank you sana kwa kuangalia show na kutuma comment zako kibao. Naitwa Vanilla Dama kutoka EastAfricaTV. If you know what I mean.
Na ngoma ambayo imeshinda kwa siku ya leo ni hapa.
Ah.
Sammy baby, give me that.
Mangu muda
I know I'm the baddest. Take me on a date. Niko sweet kaya guata, fresh kama Fanta.